Huu mfumo mtaona hapa tunapo mbolea zitakapoingia nchini, zikiingia tu, sisi kwa mfumo tulio develop ambao tunashirikiana na wenzetu, tutakuwa na visibility ya stock in ya kila importer wa nchi. Anapotoa mzigo wake kuupeleka kwa dila wake Mbeya, tutakuwa na visibility ya stock out kwamba mifuko 10 imetoka kwenye ghala la Yara leo imepokelewa Mbeya. Kwa hiyo tutakuwa na stock in ya dila wa wapi? Wa Mbeya. Sasa atakapopokea yule dila wa Mbeya, anapomuuzia mkulima, sisi kwa sababu itakuwa na barcode, mkulima anaponunua yule dila lazima awe na POS, anaiscan. Si tukienda kwenye supermarket jamani, pale si unafanya fanya nini, kanatoka na kakaratasi, si ndio? Why not on agriculture? It's possible kwa sababu it's the same commodity kama unavyonunua maziwa supermarket. Kwa hiyo mkulima anaponunua pale kanakuwa scanned, kanakuwa print out kale kakaratasi, na tutaweka huko mbele biometric machine. Mkulima Hussein Mohamed Bashe Tata kanatoka anaweka na kidole gumba. Huyu bwana at the end of the day, kama banking system inavyofanya close of the day kujua branch ya Nzega imeuza na imefanya biashara gani, na sisi huku kwetu centrally TFRA atakuwa na close of the day kujua mifuko ya mbolea iliyonunuliwa katika kila dealer point. Hapo ndio tuta apply ruzuku yetu. Ruzuku safari hii haina mambo ya wakulima kuwafata kijijini na vocha kama zile za zamani, chukua 20,000 hii jaza hizi vocha, halafu mimi naenda kuclaim. Kwa hiyo yeyote anayejiandaa kuingia kwenye huo mfumo imekula kwake. Na mimi nitumie hapa TFRA, unakutana na makampuni ambayo hayatokuwa tayari kufata system na mwenendo na direction tunayoitengeneza kama wizara. By mwisho wa mwezi huu niletee jina, mimi nafuta leseni, nitaanza upya. Everyone has to follow utaratibu tuliouweka. Lazima tujue dila wake ni nani wilayani. Tukishamjua sisi tutacommunicate na ma district commissioner kuwaambia kwenye wilaya yako approved dealer ni hawa ambao watauza mbolea yetu ya nini, ya ruzuku.
Sasa moja ya jukumu lenu sasa hivi ambalo na sisi tutakwenda kuwapima, ukiacha yale ambayo tumeshawaandikia, ni juu ya ufuatiliaji wa usajili wa wakulima, lakini pili na utoaji wa ruzuku. Tunataka tukaone kwa vitendo. Tunataka mwakani walau kuwepo na mabadiliko kwenye kilimo. Mimi naamini nyinyi mkitimiza wajibu wenu, na kwa sababu sisi tutawapima kwa kutumia kigezo hiki, basi ninaamini sasa yale malengo ambayo yamewekwa ya 1030 kila mmoja wapo akiyatimiza, basi tutayafikia wote.
Niwashukuru sana watendaji wote wenzangu wote kwa kufanikisha hapa, ila niseme kwamba mimi na watendaji wenzangu kutoka wizarani, kutoka TFRA, naamini pia na Vodacom na CRDB tuko tayari kutekeleza agizo ambayo serikali imetuagiza kisha kwamba tunasimamia utoaji wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima na kisha kwamba anayenufaika ni mkulima halisi na sio wengineo.